Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii, ni jambo tena kumweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kunifikisha wakati huyu ni ngari mzima, ambao amekuwezesha na wewe pia kufikisha wakati huyu ungari mzima.
Heshima na adhama na nguvu na uweza.
Mimi na wewe sio kwamba tulikuwa tunawazidi wengine ambao tunawafahamu au hatuwafahamu, lakini waishabadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Mtoto wa Mungu, ni jambo ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu.
Jua ni kubwa
Leo nina ujumbe sana sana katika vijana. Tuna shida, kuna tatizo, ulimwenguni unaharibika, ndoa zinazidi kuharibika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu gani? Mtoto wa Mungu, tuna neno la Mungu inatufundisha kwamba ndoa ikatekelezwe, ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Lakini tuangalie katika kipindi hiki, vijana wanaooa wanaoa namna gani? Wanamshirikisha Mwenyezi Mungu au wanachukua tu? Au mahali pale inawezekana wanakutania kabarine, wanakutania sehemu shambani na kusema kwamba huyu ni mke wangu, ulikutania hata ajaonana na siku moja. Mtoto wa Mungu, ndio maana katika siku ya leo na nataka Mungu uweze kusikiliza mahali ulipo, ili Mungu aweze kusema na wewe. Kuna jambo Mungu anataka kusema na wewe katika siku ya leo. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wahebrania sura ya 13 mstari wa 4 hadi mstari wa 6.
Sikia mtu wa Mungu, wa huruma
Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai.
kama wewe.
Ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu. Mungu atawahukumu washarati na wazinzi. Msiwe watu wa kupenda fedha, tosheni na vile vitu mulivyo navyo. Mungu mwenyewe amesema, sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Ndiyo maana tuna thubutu kusema Bwana ndiye msaada wangu, sitaogopa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Tunasikia mwisho wa neno nasema kwamba tunathubutu kusema Bwana ndiye msaada wangu, sitaogopa. Leo nataka nizungumze na vijana sana sana, vijana walio huko Amerika, Australia, Canada, England, mahali hapo Belgike, Germany, Switzerland na katika nchi zote na Afrika, katika nchi tofauti. Inawezekana unanisikia huko Kenya, huko Tanzania, huko Burundi, huko Rwanda, huko Uganda au huko Zimbabwe, huko mahali hapo Zanzibar au huko mahali pale, mahali popote katika nchini upo. Inawezekana uko unanisikia, unasikia sauti hii, mtoto wa Mungu, na sana sana wale vijana ambao bado hawajaoa. Lakini nataka niwaambie kwamba tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Tunasikia kwamba ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote, wakaka na wadada. Tuangalie ndoa za leo zinaheshimiwa na watu wote. Kijana nakutana na binti kama amekutania kabarine, wamekutania disco, wamekutania shambani, anasema huyu ndio mke wangu. Ndugu yangu, nataka nikushauri, kabla hujachukua binti, wende mbele za Mwenyezi Mungu kaombe. Kama Mungu amekuandalia, hiyo ndio itakuwa rubavuni wako, itakuwa rubavuni wako. Lakini tusiende na kutumia akili zetu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tutapata tatizo, tutapata shida. Na ndio maana tunaona ndoa zinazidi kuanguka ulimwenguni wote, zinazidi kuvunjika. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, uko unanisikiliza kijana, binti, Sio lazima, inawezekana ukasema kwamba unataka kulazimisha mume, unataka kulazimisha binti, hamjui, lakini tu unaenda unasikia mapenzi na unaenda unashikanana naye, haujaomba. Unasema umeshauriwa na wazazi, unashauriwa na ndugu, wanakuambia uende polepole, umeshauriwa na watumishi wa Mungu, lakini hausikie. Baadaye unapoingia, ukishaingia katika shida ile, unaanza kufikiria na kusema kwamba ningejua ningewasikiliza, na tena wakati umeshaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana siku ya leo, mtoto wa Mungu, nataka usikilize mahali ulipo, wende mbele za Mwenyezi Mungu. Binti wewe, kijana wewe, sio lazima kama huolewe, sio kwamba utakuwa mtu. Ni bora kuangalia Mungu wako, bakia na Mungu wako. Ni bora ukose mume, ni bora ukose mke, lakini ubakie na Mungu wako. Jina la Yesu lipewe sifa. Sio lazima wote wataolewa, sio lazima wote wataoa. Kama nitoe mfano katika nchi niko mimi naishi Uholanzi. Uholanzi niseme kama wanaume hata wakichukua wabinti wawili wawili, kuna wabinti ambao wataweza kupata wanaume. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu. Na ndio maana cha maana, angania Mungu wako, simamia msimamo wako, omba. Kama Mungu amekuandalia mume utampata, kama Mungu amekuandalia mke utampata, lakini wende na utaratibu, umheshimu Mwenyezi Mungu na umshirikishe Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini kipindi hiki tunataka sisi wenyewe kulazimisha. Mahali hapa tunalazimisha. Nataka uende mbele za Mwenyezi Mungu. Mke mwenye heshima unampewa na Mungu. Mume wenye heshima utampewa na Mwenyezi Mungu. Lakini wewe mwenyewe utakapolazimisha, au kwa kutumia fedha, au kwa kutumia uongo, mambo, mbinu zote utakapotumia, nataka nikwambie kwamba kama ukamkabidhiwa na Mwenyezi Mungu, kama hujamkabidhiwa na Mwenyezi Mungu, hata mwende muishi pamoja, ni matatizo, ni shida, ni matatizo, kwa sababu haijatekelezwa na watu wowote. Jina la Yesu lipewe sifa. Mkaribishe Mwenyezi Mungu. Hatutakapokuwa na tatizo na shida, utamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu huyu tazama, huyu ni mke wewe ambaye umenikabidhi. Mungu tazama, huyu ni binti ambaye umenikabidhi. Wewe ni wewe umenikabidhi. Na Mungu atasikia kilio chako, atakusaidia. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini katika siku ya leo tunakutana, watu wanakutana kama mbuzi, kama ng'ombe, na kusema huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Tujifunze katika siku ya leo, ndoa inapaswa utekelezwe na watu wote na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu. Mungu atawahukumu washarati na wazinzi. Unapokutana, mmekutania shambani, mmekutania sijui disco sehemu gani, ujue kama huku naishi katika maisha ya usharati, maisha ya uzinzi. Mungu atawadhibu washarati na wazinzi. Kumbuka neno aliyomwambia yule Msamaria Yesu alipokutania na ule mama kisimani. Ukitazama Yohani sura hiyo ya 4 aya 16 hadi ya 17, anamwambia kwamba alimwambia wende ukaite mume wako ili niweze kukupa maji ya uzima, maji ya uhai. Lakini mke yule akasema kwamba sina mume. Na Yesu akamwambia kwa aya 17, umesema ukweli, hauna mume na umeishi, umeonana na wanaume watano, lakini hata uko nao siyo mume wako. Jina la Yesu lipewe sifa. Lazima ukweli uhubiriwe. Angalia mtu mko mnaishi pamoja, angalia mbao mnaishi pamoja, ni mke wako au ni mume wako? Hilo ni swala ya kujiuliza katika siku ya leo. Vijana bado mjaoa, vijana mnaokaribia kuoa, binti nyi mahali mlipo, mnaposikia sauti hii, mwende mbele za Mwenyezi Mungu, omba Mwenyezi Mungu, mshirikishe Mwenyezi Mungu, usiende haraka haraka, baadaye utalia na tena hautaweza Hautaweza kurekebisha, haitawezekana. Jina la Yesu pewe sifa. Na ndio maana ninasema mahali ulipo, angalia Mungu wako, ogopa Mungu wako, ujiepushe na usharati. Useme hata nisipoolewa, lakini kuwa na Mungu ninakuwa na amani, nitazidi kuangalia Mungu wangu, hata sijaoa ama simupati Mungu kama na nitabakia na Mungu wangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndoa kuna tatizo. Shetani anajiinua katikati ya ndoa. Ndoa zinazidi kuvunjika ulimwenguni wote. Kuna tatizo, kuna shida kubwa, kuna changamoto kubwa. Ibilisi amepata nafasi katikati ya ndoa, kwa sababu wengi wanaoa, wengi wanaolewa bila kutekeleza, bila kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini wenyewe wanaleta mwamuzi wao na kutumia akili zao. Jina la Yesu pewe sifa. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo unaweza ukajifunza. Inawezekana unakaribia kuoa, inawezekana unaishi na mtu bado hujafunga ndoa. Tekeleza, fikiria ili ujue kwamba Mungu atawahukumu washarati na wazinzi, lakini kwa wale wanaomtegemea. Ndiyo maana tunathubutu kusema Bwana ndiye msaada wangu, sitaogopa. Usiogopa katika ujana wako, usiogopa katika ndoa yako, kama umemshirikisha Mwenyezi Mungu, au kama haujaolewa, kama hujaoa, angalia imani yako, zidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kama hutaolewa, kama hutaoa, lakini ujue kwamba ukikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, naomba ya machache aweze kusaidia na kujenga kutafakari kuhusu ndoa, kipindi hiki, siku hizi, jinsi shetani anavyozidi kujiinua, na usiweze kudondokea katika shimo hiyo. Hili ni onyo kwa vijana, kwa wabinti, kwa wale wote wanaojiandaa kuoa. Tumusifu Yesu Kristo. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu azidi kutafakaria ili uweze kuelewa vizuri na kutafakari vizuri ili maisha yako aweze kubadilika. Tumusifu Yesu Kristo. Amen.